So ukishajiridhisha kwamba umeshafanya setting ya questionnaire yako vizuri, sasa iko tayari kwa ajili ya data collection. Hatua inayofuata ni kwenda kuideploy hiyo form. Kuideploy sasa ni kuiruhusu sasa iweze collect data, iweze collect data either kwa kutumia ile applications ambazo ni ODK Collect au Kobo Collect, au pia unaweza ukairuhusu ika collect data kwa kutumia ile link ambayo unaweza ukawatumia watu kwenye email au ukawatumia kwenye WhatsApp wakujazie. Kwa hiyo tunaenda kuangalia jinsi ya kufanya kudeploy. So far bado inaonekana draft. Unaibonyeza ile form yako sasa. Ukishaibonyeza itafungua zile options za summary, form, data, settings. Itafungua hapo, utakuja utabonyeza kwenye form. Ukibonyeza sehemu ya form, utaenda sehemu imekupa option ya kudeploy. Hapa kuna button imeandikwa deploy. Anasema if you have to make changes, deploy this form. Then unakuja hapa unabonyeza sehemu palipoandikwa deploy. Ukibonyeza hapa deploy, ikwambia form successfully, okay, anakwambia yes deployed, mpaka akwambia hapa deployed form, na hapa itakuwa status imebadilika, imeondoka ile deploy, inasema redeploy. Redeploy maana yake kama utakuwa umefanya tena, umegundua kwamba kuna makosa uliyafanya, utarudi kwenye edit, uta edit then uta redeploy, ili una replace ile ambayo ulisha deploy, unapeleka hii form nyingine. Lakini of course hapa tayari umesha deploy form yako, iko ready kwa ajili ya kufanya data collection. Lakini sasa kabla hujaruhusu pia data collection, baada ya kudeploy unatakiwa uangalie hapa collect data. Kuna option ya collect data. Collect data unataka afanye online multiple submission. Kwa hiyo hapa manake unamruhusu mtu mmoja anaweza akaingiza data zaidi ya moja. Kwa mfano umewatuma watu field waka collect data, huyo definitely atafanya data zaidi ya moja. Lakini kuna scenario kama unafanya online questionnaire, unataka only one submission, unataka only one submission, only one, or single submission, utakliki hii kwamba hapa nimemtarget mtu mmoja, nikimtumia yeye kwenye email yake au kwenye WhatsApp, akishajaza hiyo form mara moja asirudie tena kujaza zaidi ya mara moja. Mara nyingi tunaitumia kwenye voting. Kwa mfano unafanya watu voting, online voting, hutaki wanachama wa vote zaidi ya mara moja, tunatumia hii option. Lakini otherwise kwenye normal data collection za kuwatuma watu field tunatumia hii hapa. Lakini pia kumbuka hapa uallow submission to this form without username and password. Yes, sio lazima kila unayemtumia hii form yako awe ana username na password, yani kwamba aingie kwenye Kobo, aingize password, aingize username yako, not necessarily. Una tick button unaiweka on kwa kubonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa, manake yoyote uliyomtumia linki hii anaweza akaingiza data bila kuhitaji kuwa na username yako au password yako. Otherwise usipo allow hii button, utakayemtumia form hawezi kuingiza data unless uwe umempa username na password yako. So this is how tuna deploy form yetu. Hivi ndivyo ambavyo tuna deploy form yetu. Tukishafanya hivi, maanake sasa hii form iko ready kwa ajili ya data collection. Ukienda kwenye stage ya kupakua data utaiona among the forms ambazo unaweza ukaiselect. Hope itakuwa imesaidia. Tuonane kwenye session inayofuata ambayo inaonyesha jinsi ya kudownload form sasa kutoka kwenye Kobo Collect.